Wadau na wadaunesi wa JumyTV, tumetembelea mkulima hapa tena kukuja kuangalia ng'ombe yake ni mgonjwa. Acha tuelezee story kidogo venye ng'ombe alikuwa. Ni aje wa?
Poa. Eh.
Kwa majina unaitwa nani?
Edwin.
Edwin.
Eh.
Edwin nani?
Komen.
Yeah.
Eh.
Umetuita tukuje tuangalie ng'ombe wako ni mgonjwa.
Eh.
Unaweza kutuambia dalili ilikuwa gani na gani ndio ukaamua kutuita tukuje tumwangalie?
Nimeona ng'ombe iko na shida ya matiti, sijui shida.
Shida ya matiti.
Eh.
Na imeanza lini?
Juzi.
Juzi.
Eh.
Imemaliza tuseme siku 3 hivi.
Eh.
Wadau, tukiangalia upande ya matiti kuna hiyo ngozi imechipuka chipuka na inakaa yellowish. Tumeangalia pia membrane inakaa yellow. So hii dalili ni ya leptospirosis. Wadau, hii ugonjwa inaletwa na ni bakteria ni ya bacteria. Alafu dalili yake ni kama kupunguza maziwa. Pia ng'ombe anaweza, membranes ya ng'ombe inaweza kuwa yellow. Ukiangalia pia urine sio kawaida, ni yellow na imeniendea kwa macho. Pia ugonjwa wenyewe huwa ina interfere na reproductive system. Ng'ombe atakuwa na shida upande ya kuzaa. So tutamtibu na dawa tutampatia, alafu to hope for the best. Bado tutazidi kufanya follow up. Kukula anakula aje?
Nakula poa.
Anakula poa.
Mm.
So acha tumpatie dawa alafu tuangalie vile ataendelea. Wadau, tushampea dawa. Ni sawa, unaweza tumfungulie hako sawa. Tuendelee kumonitor. Bwana Edwin, tushamalizia ng'ombe, tumemshughulikia, tunaona atakuwa sawa.
Mm.
Ni ile tu utamonitor monitor, utanielezea vile atakuwa akiendelea.
Mm.
Na sijui ungependa kuambia wakulima nini, labda advice yote tu kwa wakulima kabla ya advice. Kwa hiyo ukulima umefanya kwa muda wa miezi ngapi hii ufugaji wa ng'ombe, mifugo?
Miaka 7.
Miaka 7.
Eh.
Kwa hiyo miaka 7 imekupeleka aje?
Mzuri.
Vizuri.
Eh.
Vizuri aje ki huwa una ufugo ukiuza ama we ni ama unakama ukiuza maziwa?
Eh. Eh.
Yaani inakusaidia aje kwa upande gani?
Inasaidia kwa kukama maziwa. Mm.
Na unauza kwa dairy.
Eh.
Okay. Kwa hivyo ni kama huwa unapeleka maziwa alafu pesa unapata kwa siku ama baada ya mwezi moja hivi?
Mwezi moja. Eh.
Okay, na unaweza ambia farmers wengine advice nini nini, labda kukinga kinga hii magonjwa, mambo na kuosha ng'ombe nini nini, unaweza kuambia aje kwa ufupi tu?
Eh. Ni kuangalia tu ng'ombe mzuri. Eh, na kupea chakula. Eh.
Yeah. Huku huwa mnalisha kwa nini, mnapea ng'ombe chakula ama mnawacha wanaenda mnachunga kwa mashamba?
Eh. Tunafungia shamba kidogo, alafu unapea chakula kwa wingi.
Yeah.
Eh.
Ndio upate maziwa vizuri.
Ndio upate maziwa mzuri.
Yeah.
Eh.
Okay, ni kando na ng'ombe kuna wanyama wengine unafuga labda kuku, mbuzi, kondoo?
Eh. Kukuwa mkulima lazima ujaribu yote.
Yeah, kweli.
Mm. Mm.
Na huwa unazingatia kuchanja hawa kwanza, kondoo wanahitaji chanjo sana, mbuzi pia kuna hii ugonjwa wa mapafu huwa inasumbua pande hii. Sijui kama huwa mnachanja ama ni kimungumungu tu.
Eh. Ni kuchanja tu. Lazima uzingatie mambo ya daktari ndio upate.
Yeah.
Mm.
Ndio hata upate mafaida vizuri.
Eh.
Okay, unaweza waambia tena mbili tatu, labda kama kuna jambo lolote unaweza ambia watazamaji. Ni watu wengi watakutazama hapa, wakulima, unaweza kuambia aje tukifunga?
Mm. Eh. Naambia watu wazingatie hii, kama ng'ombe ni kuchunga mzuri, kupea chakula ndio upate faida mingi.
Yeah.
Eh, faida ni kutafuta tu.
Okay. Yeah, okay, asante sana.
Mm. Eh.
Wacha tuombe Mungu ng'ombe atakuwa sawa.
Sawa.
Asante sana.
Eh.
Karibu JumyTV tena.